لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu mfuatiliaji wa Africa TV katika kipindi chetu cha Mwanamke na Hija. Na kipindi kilichopita tulielezea maandalizi, toba na fedha na familia. Na leo katika kipindi chetu cha Mwanamke na Hija tunaelezea kuhusu hatua za hija, kutembea na Mwenyezi Mungu. Na studioni kwetu tunaye mgeni kama kawaida, kama ada ilivyokuwa, Mama Raya. Assalamu alaikum ukti.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Asante, tuko pamoja.
Aya, mashallah, mashallah. Kama ilivyo ada tunavyoelezea kuhusu, tupo pale pale kuhusu masuala ya hija, na kipindi kilichopita tulielezea umuhimu na vitu gani vinahitajika kuandaliwa kabla hujaenda hija.
Naam, ndio,
Na hivi leo tunataka utuelezee ama utufafanulie ni gharama gani kabla ya kutoka, kama wewe Tanzania, kutoka nchini hadi kufika hija, ni vitu gani ama usafiri gani, gharama ipi inatumika mpaka kuweza kufika huko?
ndio, ndio. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyozungumza mtangazaji wangu kwamba tunaendelea tena, bado tuko katika mwendelezo mzima wa mwanamke na hija.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Gharama yani za mambo ambayo kabla huja enda hija. Hija kwanza inategemea wewe mji ulipo, kwa sababu kuna ambao wanakwenda kule na ndege. Kama tukisema sisi Tanzania tunaondoka hapa na ndege. Kuna ambao wanakwenda hija na magari, naona kuna ambao wanakwenda hija na usafiri wa majini, yani wa kupitia katika bahari. Na, aiwa, inategemea yani wapo wanakwenda na bahari, inategemea zile nchi.
Hadi kuna ambao wanaenda na bahari?
Unajua dunia kubwa hii.
Nchi. Sawa.
Ehe. Sasa kwa ambao wanakwenda na ndege kama sisi wa Tanzania, kama tulivyozungumza mwanzo, inabidi ukamilishe gharama za usafiri wa ndege kwenda na kurudi.
Gharama za usafiri na kurudi.
Ehe. Na wenyewe na taasisi zote wanawafahamisha kila, kwa sababu taasisi zipo nyingi. Naona na kila taasisi na utaratibu wake.
Maana kila siku zinazidi kuwa nyingi.
Na kila taasisi mtu ana ambayo taasisi amejiunga kule, kuna mambo yote ambayo wanaekwa sawa, wanafahamishwa ni hivi ni hivi ni hivi vya kufanya.
Hakika.
Kwa hiyo ni kujipanga tu kwamba kwanza nauli ya kwenda na kurudi. Ukishajiweka vizuri hivyo, basi katika taasisi zinajua nini cha kuku.
Ndani ya hiyo hiyo nauli inahusiana na kila kitu kuhusu mavazi ya hija, chakula,
Ndio. Ewa.
au pesa hiyo hiyo itatumika kuanzia utakavyokuwa hija mpaka utakavyorudi.
Yaani utakapolipa nauli katika taasisi yako, bimaana ile nauli uliolipa wewe ina maana inakuunganisha kwenye msafara mzima wa hija kwenda na kurudi, mambo ya Mina, mambo ya Arafa, mambo ya ihram, naona usafiri, mambo ya kuchinja, vyote vinakuwa katika ile nauli. Wewe unatakiwa uwe na pocket money yako kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Kwa maana mtu matumizi yake binafsi hayatokani na ile pesa ambayo ametoa kwa ajili ya safari ya hija.
Sawa.
Wewe utakuwa na matumizi yako mwenyewe binafsi. Pengine umetoka msikitini umeona kitu umekipenda, umeona chakula umekipenda, sio kama ile itakugharamikia tena taasisi, hapana. Yale matumizi yako binafsi, kwa hiyo ndo unatakiwa uwe na, ndio maana kwamba uwe na pesa za kutosha na kuchukua pesa za matumizi kule bila ya kwenda kuombaomba.
Za kutosha. Sawa. Unaweza ukamwelezea mpenzi mtazamaji nini maana umra?
Umra kabla hujafanya hija, ukiingia katika mji wa Maka, ukiingia katika msikiti wa Maka, ibada ya kwanza unayofanya pale ni ya umra. Yani umra ni kwenda kufanya umra, kuzunguka ile Kaaba mara 7. Ukimaliza pale unaswali makamu Ibrahim rakaa zako 2. Ukimaliza pale unakwenda kunywa maji ya Zamzam. Ukitoka kunywa maji ya Zamzam unakwenda Safa Marwa, kama kawaida inakuwa mara 7. Ukimaliza Safa Marwa khalas umemaliza ibada yako ya umra. Ndio baki ni kwa wanawake wanapunguza nywele, Wanaume wananyoa, lakini wanaume wengi wanapenda kupunguza siku ile ya umra, halafu wanakuja kunyoa baada ya hija.
Ni lazima kwa mwanamke na kwa mwanaume.
Aiwa, ni sunna yani. Mwanamke haram kunyoa.
Haramu bali anapunguza
Anapunguza tu kidogo tu, yani si kama labda na kidogo, na mambo yale wanakuwa wanafanyiana wenyewe wanawake wenyewe wakiwa washafika mahotelini mwao.
wenyewe.
Kwa hiyo ibada, kabla ibada ya hija kwanza unafanya ibada ya umra. Ukimaliza ibada ya umra, na inakuwa ukifika tu katika mji wa Maka. Ukifika tu katika mji wa Maka unakwenda kufanya ibada ya umra, ambayo ibada ya umra inaongozwa na viongozi wako wa taasisi. Ukimaliza ibada ya umra basi khalas, wewe kazi yako tena kwenda msikitini na kurudi mpaka ikifika mwezi 8 ile kuondoka kwenda sasa katika kuelekea katika ibada ya hija.
Sawa. Sawa. Mimi nilikuwa najua kuwa mnapofika Maka au Madina huwa mnakaa msikitini, kumbe mnafika hoteli kabisa.
Unafikia kwenye mahoteli. Haya, msikiti gani utakaoingia dunia nzima? Kwa hiyo mahoteli Madina kuna mahoteli. Hawa taasisi ndo wanajua kazi zao. Nyinyi mkifika kule taasisi wenyewe wameshafanya kila kitu, nyinyi mnaongozwa tu. Kwamba hoteli yenu hii hapa, basi taasisi wanajua tu kuwapanga wamama wanakaa wapi, wa baba wao wanakaa wapi. Naona na mkiondoka Madina mkifika Maka vile vile kuna mahoteli ambayo taasisi hiyo ni kazi ya taasisi.
Kwa hiyo taasisi yeye ndio itahusika kuhusu na usafiri wa kutoka hotelini kwenda msikitini kila
Kila kitu. Kuna takriban asilimia kubwa za hoteli kule mara nyingi na kwa hoteli na msikiti ziko karibu. Kwa ni sehemu ya kutembea tu. Ila kutoka Madina kwenda Maka taasisi inagharimia magari ambayo wewe umelipa kwenye nauli. Kutoka Maka kuelekea Mina, yani kwenye ndo mambo ya hija yenyewe, unakwenda na usafiri wa magari. Wewe haukuhusu, wewe umeshalipa kila kitu kwenye nauli ya kutoka, yani nauli yako ya hija.
Kwa ambao hawajui, kuna wengine wanajua kwa ukifika kule ni Maka au Madina kuna siku ambazo unafanya ibada ambayo kila siku unafanya ibada, au kuna siku ambayo unapumzika wengine.
Ibada ni kuswali swala zako tano, na ni vizuri, ingawa watu wengi wanadharau hilo, lakini umefika katika mji wa Maka, wewe unakwenda kuswali hoteli, sio kitu kizuri. Ndio umeswali swala zako tano, lakini ni vizuri kuswali kule kule, kwa sababu swala utakayo iswali katika msikiti wa Maka au utakayoswali katika msikiti wa Madina, fadhila zake ni kubwa. Huu tofauti na utakuwa umeswali hoteli. Unaona, hoteli utapata thawabu zako za kuswali swala zako, lakini umekosa zile fadhila za kuswali katika misikiti ile miwili. Na mtu anapokwenda kule anakuwa hana uhakika kwamba Mwenyezi Mungu atanijalia nitakwenda tena.
Hakika.
Yaweza ikawa ni mara yako ya mwanzo na ndio ya mwisho.
Ya mwisho.
Kwa hiyo mtu asijiaminishe kwamba nitakuja tena, huna uhakika. Kwa hiyo kuna msemo unasema upatapo usiachie. Kwa hiyo umepata ile fursa, itumie vizuri.
Kabisa. Itumie vizuri.
Aiwa.
Sawa. Unaweza ukatuelezea nini maana ihram? Ihram.
Ihram ni vazi linalovaliwa wakati wa kutia nia ya hija. Kwa wanaume ni yani mashuka mawili, na anakuwa mashuka mawili anavaa chini na juu, na haruhusiwi kuvaa kitu chengine zaidi ya yale mashuka mawili.
Hata kofia haruhusiwi.
Sio kofia wala kilemba wala weshi haruhusiwi. Lakini kwa mwanamke nguo yake ambayo atakuwa ametilia nia ya kuhirimia ndio hiyo ndio ihramu yake. Yani hata hivyo tulipovaa mimi wewe, hivi vinaweza kutia nia ya kuhirimia hija, basi hivi nilivyovaa, sio lazima kwamba lazima na mimi nivae nguo nyeupe au na wewe lazima uvae, lakini ni aula ukivaa nyeupe ni nzuri zaidi.
Zaidi.
Lakini kwa upande wa mwanamke kikwazo hakuna katika ihramu, isipokuwa mwanamke akishatia nia ya hija hatakiwi kuvaa, yani kuficha uso wake.
Uso.
Inabidi uso wake ubaki wazi mpaka atakapomaliza ile ibada yake ya hija.
Ni changamoto zipi mlizokumbana nazo kama ulizokumbana nazo kwenye ibada ya hija?
Changamoto ni nyingi, kwa sababu pahala popote penye mkusanyiko wa watu tofauti tofauti hakukosi changamoto.
Okay.
Naona unaweza kukumbana na mambo ambayo wewe hata hujawahi kuyaona. Tuchukulie mathalan, Unaweza kuwa umekaa kitako msikitini, unaona, akatoka mtu huko amekwenda kuchukua udhu, labda anaweza akatoka na viatu vyake mnachurika maji na akakupita na hata ajali yani.
Mm.
Unaona, ukitizama kwa upande wako, upande wangu hatujazoea yale mambo.
Kabisa.
Sasa vitu kama hivyo vinatokezea vingi, changamoto ni nyingi sana, lakini maadamu umetia nia ya kwenda hija, basi unatakiwa ukubaliane na kila kitu.
Mm. Subra pia inatakiwa, sio?
Ndio muhimu kabisa, kwa sababu subira Allah Subhanahu wa Ta'ala ameielezea sana katika Qur'an.
Mm.
Amesema inna Allaha ma'as sabirina, kwanza Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Akasema tena Mwenyezi Mungu innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anawalipa malipo ya subira wenye kusubiri isiyokuwa na hisabu.
Mm, kabisa.
Wewe unaweza huko katika msikiti, pengine unafanya tawafu, akaja mtu akakupush, akakusukuma ukanani, kama una hasira unaweza kuharibu ibada yako.
Mm. Unaweza ukapigana. Mm.
Lakini unatakiwa usubiri, kwa sababu umekwenda katika sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu tofauti tofauti na tabia tofauti tofauti ambazo haziendani na wewe.
Katika ibada ya hija kuna mshikamano wa Waislamu, maana kuna mataifa tofauti tofauti na kwa dunia nzima.
Dunia nzima.
Mm.
Dunia nzima, yani kila sehemu ambayo inakutana pale.
Mm. Ulishawahi kuweka historia, kuna ile nasikia kuna ile kurusha mawe.
Ndio.
Eh.
Kurusha mawe ni baada ya ibada ya hija. Yani ibada ya hija inakuwa ni mwezi 9 mfungo 3, kwa sababu mwezi 8 mnatakiwa mahujaji wote muondoke Maka kuelekea Mina, na mwezi 9 mnaondoka Mina kuelekea Arafa. Kwa hiyo Arafa ni viwanja ambavyo ndio ibada ya hija inafanyika pale. Naona, na ndio maana ikiwa mtu alhaju Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhaju Arafa, hija ni Arafa. Ikiwa mtu kaenda hija akawa hakusimama Arafa ile siku ya mwezi 9, hana hija. Na ndio maana sisi tulokwenda kule tulikuwa tunawaona wagonjwa mahujaji ambao wamelazwa mahospitali, wanatolewa hospitali na drip zao wanapelekwa pale kwenye viwanja vya Arafa, kwa sababu ndio hija yenyewe ile.
Wanakuja kufanya ibada. Mm.
Kwa hiyo alhajju Arafa, ikiwa mtu hakusimama Arafa basi hana hija.
Hana hija. Aya, shukran.
Kwa hiyo dunia nzima inakutana pale.
Aya, sawa. Shukran sana Ukti.
Alhamdulillah.
Historia ya kurusha mawe ilianzaje? Maana nasikia mtu kuna sehemu ambao watu wakifika hija wanarusha mawe. Ni ipi historia yake?
Hija, baada ya ibada hija ndo kuna ibada ya kwenda kurusha mawe sehemu inaitwa Jamarati.
Mm.
Historia yake pale namba, wakati Nabii Ibrahimu alipoambiwa amchinje mwanawe ndo alikuwa katika sehemu ile.
Mm. Ah.
Sasa wakati yeye anataka kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inasemekana kwamba shetani alikuwa anamzaini, yani kama vile kumchinja mwanawe.
Mm.
Sasa yeye kwa kuogopa kuzainiwa na shetani, nasema katika historia kwamba ndio alikuwa na ili kama vile kumfukuza ili yeye atekeleze ibada ambayo ameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Anamshawishi. Mm. Anamrushia mawe ile kumfukuza.
Ndio historia ilianza hapo na ikawa ni ibada mpaka leo. Kwa hiyo pale wengi wanaokwenda pale kurusha mawe wanasema kwamba wanakwenda kumpiga shetani. Pale hapana shetani, ni kupiga shetani wa nafsi yako.
Wengi. Mm. Ah, sawa.
Pale utie nia kupiga shetani wa nafsi yako, lakini pale hakuna shetani wa kumpiga.
Ah.
Na kunafanyika mambo mengi ya ajabu katika kwa sababu unaweza kuona mawe yanayotupwa pale ni vijiwe kama yani vinataka kama yani maharage labda le vidogo vidogo, lakini watu wanachukua mpaka mawe yani makubwa, wanachukua mpaka viatu.
Ah, vidogo sana.
Mimi nimesimama siku hiyo baada ya kumaliza kurusha mawe mpaka mievuli, mtu anarusha mpaka mievuli mule na vitu yani subhanallah, yani baada ibada inakuwa unakwenda kuharibu wewe kwa vitu vidogo vidogo.
Subhanallah. Mm.
Na hii mi naona inatokana kwa sababu watu hawataki kusoma.
Yani mtu anajua, mwingine anadhani sheitani yupo pale kwa anavyorusha.
Hawaisomi ile ibada ya hija, wanakurupuka tu. Pale hapana shetani, ila pale ni nia kuwa umpige shetani wa nafsi yako.
Hakika.
Aiyo.
Shukrani sana Ukti.
Alhamdulillah.
Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Mwanamke na Hijja, na tulikuwa na mada ya kuhusu hatua za hija, kutembea na Mwenyezi Mungu, na kama ulivyosikia Ukti alivyoelezea ni zipi sheria ama vitu ambavyo Ukienda hija, mavazi ya hija na mavazi ya hija na vitu gani unatakiwa kutumia ukiwa hija. Na pia jambo la muhimu sana alizosisitiza ni subra. Inabidi ukiwa hija uwe na subra kwa kila utakachofanyiwa uweze kuomba Mwenyezi Mungu akupe subra. Na natumai mmejifunza sana tena sana. Na mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kizuri na mada nzuri zaidi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Fatuma Bakari na mgeni wetu hapa studio Mama Raya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.